Kushukuru wewe mkuu wa mkoa na watendaji wako kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe mkuu wa mkoa kwa hatua ambazo unazichukua katika kujibu kero za wananchi wetu, hasa wakulima wa miwa kwa wakati. Tunashukuru sana. Pamoja na wewe, kwa kweli naomba kuwashukuru wakuu wa wilaya, wamekuwa ni sehemu ya majibu ya kero na changamoto za wananchi wetu, na sisi tumekuwa tukifuatilia kwa karibu kazi unazozifanya, lakini naamini kabisa usimamizi wako unapelekea watendaji wako kuwajibika kujibu kero za wananchi wetu kwa wakati, na hilo linatufanya sisi wawakilishi wa wananchi kufanya kazi za kuwawakilisha tukiwa na amani. Tunashukuru sana kwa kutupunguzia pia majukumu. Yamezungumzwa mengi, na mimi kama mdau wa hili jimbo na hili bonde, mengi nayafahamu. Nilishiriki katika kutafuta utatuzi wa changamoto nikiwa mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Kilombero na hata baadaye nikiwa mbunge. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, malalamiko ambayo wananchi au wakulima wetu wanalalamika si mageni, na mengine ambayo naweza kusema kabisa kwamba ni kutokana na kutokushirikishwa ama kutokuwa wazi katika kutoa majibu ya hizi changamoto, ndio hali ambayo imepelekea changamoto hizi kujirudia kila siku kwenye mikutano kama hii. Moja ya mambo hayo ni sucrose. Sucrose, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilipokuwa dedi tulifikia hatua mpaka halmashauri ilikuwa imefikia hatua ya kutaka kuwa na vipimo vyake, na mkutano huo tulifanyia hapa. Tulizungumza na mamlaka ya vipimo tuwe na mzani wa kuwapimia wakulima. Majibu haya ambayo yametolewa leo yangetolewa wakati ule, naamini kabisa hizi kero zisingeweza kuzungumzwa leo, lakini zinazungumzwa kwa sababu majibu haya hayatoi kwa wakati, changamoto hizi hazijibiwi kwa wakati, na lugha inayotumiwa haipelekei wananchi kukidhi haja ya changamoto zao. Lakini nikushukuru kwamba mkutano wa leo umetoa mwanga kwa wakulima. Swala la sucrose limepata suluhu kwamba wanaruhusiwa kujenga rais na kupeleka mwakilishi wao. Naamini hata kwenye mizani pia alikadhalika. Sijaona mkataba, lakini sioni kama kuna kipingamizi, kama kwenye sucrose hakuna kipingamizi. Moja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambalo nilikuwa naomba tulisimamie wote kikamilifu ni hii fee ya miundombinu kwenye vyama vya AMCOS. Fedha hizi zikitumika kikamilifu haziendi kutatua kero ya barabara tu, lakini tunaweza tukajitengenezea mifereji ya maji ya kunyunyizia na kutoa mashambani, ikaongezea thamani ardhi yetu, ikaongezea tija ardhi yetu, na sehemu ndogo inaweza kuzalisha miwa mingi ambayo ina tija. Lakini tunahitaji sana usimamizi kwenye hilo eneo. Na lingine ni AMCOS yenyewe kuwajibika sasa kutengeneza mikakati ya muda mfupi na muda mrefu katika kudevelop skills za wanachama na familia zao, ama watoto ambao wanamaliza kidato cha nne kwenye shule zetu, kwenye hizi kata. Kuna Skills Development Fund ambayo lengo lake ni kudevelop skills za hawa vijana. Tunaweza tukaitumia hiyo, lakini AMCOS yenyewe kama sehemu ya CSR inaweza ikarudisha, ikatumia chuo cha sukari, tukawa na mkataba nao wa kuleta watoto wetu hapa kuwasomesha tasnia ya sukari ili tuwe wataalamu wa sasa na wa baadaye. Hayo yako ndani ya uwezo wetu. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naamini huu ni mwanzo mzuri, umeonyesha mwanga, na naamini baada ya kikao hiki kero hizi za leo zote zitakufanyiwa kazi, mengine labda yaje baadaye, lakini mwanzo mzuri, na mimi naomba nikushukuru sana, asante sana.